Mpangaji kuhamia kwako, anaanza kutanguliza pesa, hujui nyuma anayokuja anakuja na vitu gani.
Mm. Mm. Yaani vitu vyake anavyokuja navyo.
Ehe.
Mm.
Aidha akaja mwingine gea anakushushia mikabati mipanya ile mikubwa yenye mipua mirefu minne inatangulia kwako ndani kwako. Unaona kimbizani inaua.
Eh.
Unamuuliza wewe kufika na kufika hata kabati hujashusha, unashusha wanyama wako.
Eh, jamani.
Eh? Kwani na wanapobeba vitu wasikungutege uwanjani?
Alafu sasa mtu kwanza ukiwa unahama, mimi sinafikiri kila kitu una nani?
Eh, sio huko. Sasa kama leo tukio leo tokea, mtu kalipa kodi yake 180,000.
Unapekunyua jamani. Mm. Mm.
Mwenye nyumba akachukua 180,000 kakaa naye vizuri, haya mnakuja saa ngapi? Mungu si asema mwenye nyumba kaza tangazo la nyumba yangu kwa kuhamia mtu usiku sitaki. Saa 1 mpaka saa 8 mwisho ndio nawataka.
Ah, mchana. Ah, okay.
Hii tunaona kikilikuu kimefunikwa sasa mijitu imefunikwa inataka kupiga ramli. Kilikuu hiyo. Tukasema jamani mbona kama kilikuu kimefunikwa mijitu iliyosimama juu kama mijitu.
Ndio maana watu wanahama usiku kwa sababu ya maneno yenu.
Gea kilikuu inakuja pambu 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 pambu. Sisi tuna leo kazi tunaulizana.
Mnaona kama miji tumefunika.
Tunauliza jamani kwani vipi mijitu kana kutoka kwenye mdundiko imefunikwa kuja kufunguliwa hapa? Kila mtu anasema jamani sikilizeni mwendo unavyokwenda. Sisi tena ghafla kilikuu kimepiga kimefunga breki.
Mhm.
Yule mwenye nyumba amuuliza mzigo huu unaokuja hapa kwangu, maana mwenye mzigo anafanya biashara ndogo ndogo hapa.
Mm. Mm.
Akauliza hii mizigo unakuja kwangu kutoka Zanzibar au wapi?
Mm.
Hai, huyu mpangaji wako. Mwenye nyumba atakushika shuka, mama acha paka mwenyewe aje.
Mhm.
Mwenyewe akaja, mama sai salama, mama mimi ndo mpangaji wako. Oh, mwanamke na mume wake.
Mwanamke mwanaume. Mm.
Hai, karibuni nyumba ndo hii. Kufika ndo kalitandua lile nini? Kalitandua lile shuka hilo godoro mama.
Mm.
Kama mtu kaenda kutafuta kidimbwi cha maji mashafu akidumbukiza kalinyanyua.
Eh?
Godoro fi.
Usiniambie.
Kabati upande mmoja limetefuna mchwa, libaki linaning'inia tu kama fasheni. Yote hatukuja kwa sababu maumbile ya Mwenyezi Mungu. Sasa koma koma lishushwe lile godoro, yani lishushwe litoke sofa.
Mm. Mhm.
Kufanya ile godoro limemunga sana msi nini ile godoro siku nyerevu sogoza vitu vingine.
Eh.
Kigodoro karuka chini pugea.
Mm.
Wale kunguni wenye vitambi.
Mm.
Afu wanyama wao wanavonchekesha gani wakitoka kwenye ile sehemu yao wanakimbilia ile nyumba.
Wanaikimbilia nani?
Yule Masai jamani vigofi vigofi. Si vigofi ndo nini? Kuangalia mikunguni nimeshiba.
Mm-mm.
Mama mwenye nyumba anakazana na sigina na mguu. Yule mwenyewe akanyamaza kimya mwangalia mwenye nyumba.
Anawakanyaga.
Kasigina akamwambia kasigina kasigina. Jamani kunguni. Baba yule kasogea karudisha kwenye kigari.
Eh?
Akamwambia baba una haya.
Mm.
Nyumba yangu imetoka ninajenga sijaweza kuna kunguni hata huyu. Leo naletea mikunguni iliyoshiba.
Mama. Mm-mm.
Mama nsubi hapo mama kaingia ndani kaenda kuchukua hela yake kamili.
Hela ya kodi.
Kambe lako 180,000 hiyo. Oh, nipe langu akitoa, kambe lako akitoa shilingi ngapi baba?
Karudisha.
5,000.
Mm.
5,000 yako nenda.
We.
He, gea huku sio mchezo. Ndio sasa hivi mtu anampangisha mpangaji. He, ukashangaa linakuja ule mgari mkubwa ule kama mtipa ule. Umejaa midoo mitupu na mipipa midoo mipipa.
Muongo.
Haki ya Mungu.
Sasa mtu anapeleka
Unauliza kwani unaenda kufungua bomba? Yaani wewe mwenye nyumba umekaa baza unashangaa godoro itatokea hapa, hamna godoro. Ndo ndo pipa, ndo ndo pipa, ndo ndo pipa, ndo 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 pipa.
haki ya Mungu.
Kidumu kimoja ndo pipa, ki dressing table. Yaani tunasema, yaani sisi tunashinda paka kuwaelewa. Paka unamuuliza kwani unalalaje? Unalala kwenye ndoo. Hayo mama tulevo.
Mm.
Mama chumba lina.
Chumba kinajaa ndoo.
Yaani yeye mwenyewe anashika hapa mlangoni kajiza ndo tu. Tunamuuliza, kwani baba vipi? Yaani ndio tabia za huku. Mwingine kwanza akampangisha vile, yeye akakuletea mifriji mibovu minne.
Anahamia nayo.
Ana mia nayo mifriji. Unamuuliza mifriji ya nini?
Mm.
Ukifungua makaja za miguo, ukifungua friji la pili miatu, midundo, mijombo, mikabati.
Kwenye friji. Ih, jamaa. Jana anafanya kama kabati.
Mitanda miguu ile kaa ile legea legea kaa imeparalyze mitanda. Yaani mitanda sasa inagoka. Unauliza jamani kwani vipi? Kwa hiyo tumeona bora sasa hivi kutaka kumpangisha mpangaji mpangishe mchana.
Eh, sema alivyosema kama huyo mama kwamba mtu ahamie mchana akafanya lamana kwa sababu angehamia usiku angewaona kunguni.
Sisi kama kwetu hapo hakuna mipanya. Mipanya wametoa pangaji.
Wanakuja nayo.
Tena mipanya mirefu mirefu. Panya kashuka gea kwenye gari, maana baada ya gari kufunga breki, karuka chui chui, anakuja upande sie mbizo tumemkimbiza upande wa pili.
Mm.
Jamani muone muone. Yule mwenye gari kanaanza kimya, angalia mnyama avo sigino kule chini.
Eh.
Kwa kama kuna kwa kama na vituko.
Mm.
Sofa mwanza kaitwa sofa gea.
Mm.
Ule mwenye sofa sasa vitu vinashushwa vinashushwa vinashushwa.
Mm.
Mama ndo useme labda ngoja nisaidie. Tunaingizaje vitu vyetu?
Mhm. Hawataki kusaidiwa.
Gea linanyanyuliwa lile sofa likifika kwenye mlangoni linatoka upande wa kwa juu na katika kata linabaki upande mmoja.
Ile sofa.
Miguu inatoka imesidilia kama ameegesha na manati.
Unasema sasa mpangaji anaonekana mko ninapoelekea kodi kulipa mgumu. Kwa sababu kama mimi vyombo yenyewe hii mibombomu.
Kwenye sofa kuna kutoka sidiria.
Hey, wanaijazia mwanzo kama unakuta sofa kama tovu lilivovimba upande wa kuwekea mkono.
Mm.
Utasema kuna bicho la mtu litakushikilia.
Kumbe kuna nguo.
Una miguu mianda ya kizamani ile sijui wametoa wapi, wanaeka humo wanaijaza.
Eh.
Mtizamie mto kama umewekwa jiwe.
Ulivyokuwa mgumu.
Wenyewe wanaonyona ingiza ndani. Tizama usiku nguruma.
Wanaguruma nini?
Sijui kama nalia.
Wanakoroma wakilala, wanakoroma.
Wanalia. Unge mikunguni mtoka nayo kutoka.
Wana nani kunguni.
Hawalali mpaka wanasimama hivi usiku na choni vichwa vinashindana kwenye kivuli. Aje vipi mnacheza ngoma usiku?
Eh.
Ananyamaza anaingia kitanda na analala kunguni.
Kunguni.
Kwa hiyo tunaogopa kadha kama hivyo.
Lakini mnavyosema mtu aingie mapema, yani vizuri kabisa.
Mido, mipipa rufuba. Ndiyo mido ya chuma hizo mido ya enzi ya mkoloni ile.
Mm.
Ndio kuja na minne sio kaitoa wapi? Mzee wewe mido umetoa wapi? Mbona siku nyingi?
Mm.
Mido ile ya mkoloni ile chuma chuma kweli.
Mm.
Mtu anao mitatu.
Haki ya Mungu.
Mibuti ilokwisha, mikokoko ilochunika ngozi, mikoba yote anaivingiza ndani. Kama hata uchafu tu nje. Ah. Wewe mwenyewe mpaka unachukia. Na kama ukimaliza mkataba unaondoka. Akiamua unaondoka.
Anasemaje?
Ukimaliza mkataba unaondoka. Ah, no, nipe nimetumia tu hela, kwa hiyo mkataba unaondoka.
Mwenye nyumba anasema hivyo.
Cheki nayo naingiza cheki cheki maneno naingiza na hilo jamani, cheki naingiza na hilo hasira. Mijiko ya chips yote naingizwa ndani. Sio kwa chips zamani kaacha. Yote naja ndani.
Kwa anasema mkataba ukiisha tunaondoka.
Ah, wewe nenda tu nyumbani mkataba ukishaenda tu nyumbani mwenzangu. Yaani kama hiyo. Sasa mijungu vipi unapika chakula?
Ana ndio.
Mijungu ya sufuria kilo 20.
Eh.
Sio analala kwa masufuria. Yaani hapo godoro ya halionekani, naingiza bijobo tu. Mtu huyo kuingia choma usiku ji saa 10 hayupo.
Usiniambie.
Si Yesu mijini, maana mtu mijini mwenzio.
Kijiwenongwa mna vituko jamani.
Sana yani gea mpaka unasema yeye Mungu nimekulia nini hela yake. Na wajanja watu kama wale wanakupa hela afu wanakaa wiki mbili ili uitumie.
Hami. Ile siku akija na vitu vyake usimfukuze.
Na anapata. Yaani mtu beba godoro kama mtoto, beba godoro kama mtoto, usibwage mbegu zako. Kigodo, hey, acha.
Kwa hiyo huyu huko anapotoka ndo anatoka na mtihani huo, mikunguni, panya.
Ndio, yani si unajua kipindi kama cha mvua, maji inawajalia huko kutoka kwa wanahama.
Mm. Mm.
Kija hapa sasa mimi nataka msichana wajanja, mimi baba ndo anataka chumba tu masichana.
Wasichana. Mm.
Mimi nataka chumba. Mimi hivi wanasema mtu mzuri kama huyu anataka chumba, haina shida mama.
Mm. Mm.
Kwanza inakuja ile migari kama yenye mipua ya kizamani kama takataka ileta vitu.
Ndio anaita kuingia.
Sio watu wa zamani wa jiji leo ni inakuja ile migari ya dampo ile.
Eh, inaita vitu.
Ikifunga breki huo moshi amuonekane kiza kitupu, mwenye nyumba haifai watu. Hivi toa zote za 10,000 kashika mgari kama yenye mipua mbele. Huyo anakuja atasumbua huyo.
Na kweli atasumbua hela.
Mama kushushwa na kushushwa haifai. Mama miguu ile ya mirundo rundo hata 10. Kabati hapo alipo. Hii mijaba midumu ile ya kizamani ya kolie. Mama yani ile redio kama bichwa la mtu, redio mbele kama una mtovu umevimba.
Redio.
Akiushusha haifai, wale wadogo wadogo wale wekundu wekundu wakaanza kutapakaa. Mwenye nyumba panya.
Nani mende? Panya.
Mwenye nyumba anasigina huko anasema ni wewe utamaliza tu mkataba wako babangu wewe.
Eh.
Wakusanye ingiza nao ndani hao, ingia nao ndani. Huko yaani ukiya kiama. Unaweza ukalipangiza mpangaji ikifika saa 7 tu.
Mm.
Linaanza kaa kuanza inaguma. We baba we.
Kuuliza.
Ukisema we baba we, azima tabu. Anye kwani chizi.
Anakuwa anafanya nini?
Kama anaadhini gea.
Eh?
Huyo mtu alipokuja kofia ile, ukimchungulia dirishani nywele zomjaa pako ni mashavu. Masaka pako nani kavaa kabondi kiwigo lenye sura, pako unamuogopa. Mbona ulikuja au kwa hivyo sura yako imejaa nywele?
Mm.
Yaani sura imejaa nywele, masikio kwa makuu. Kumbe anavaa kofia ili msimuone kasoro zake.
Mpangaji.
Likipiga huwa akibatiza kwenye mawingu ya kiza. Unasema mtu mwenye mbichwa kaka ukalisha vichwa viwili.
Labda mwenyewe anaadhini ili aswali.
Akili mzima.
Akili yake.
Akitaka kwenda choo chunga aingia na choo. Akiona kama ndio, akiona nyumba imepona anaenda chooni.
Alitaka kwenda chooni. Eh. Kwa nini?
Mama atoki mpaka mwakili pale nje muondoka.
Ah, labda hapendi, anaona aibu.
Sio mzima. Yaani ukipaka kwenye mwangu hivi siku siku afunga kidirisha.
Mm.
Kivuli unaona kivuli bonge la bichwa afumu. Kaza chambe chambe za nywele zinaonekana kwenye kile kipembeni. Akianza mama mijibo kama kasda anaimba. Muhammad, Muhammad. We baba anaona nyanya, unaona ile mvuli na kwenye kitanda kimya au mzima huyu. Maana angekuwa mzima lile neno tangi kuja kusema mama labda mimi naimba dini yangu.
Eh, labda na swali.
Makia anakwenda kwa minyato na ile mvuli na ile kimvuli kinaenda chini kwenye
Watu Mwingine unajua akitaka kwenda chooni kama alivyosema, akitoka anachungulia, hapendi watu wamuone.
Kwa nani inasionekana?
Sasa mtu anaenda kujisaidia.
Ah, kwanza alipokuja tukulipa kodi kofia hili. Kainama hivi na mwanamke. Baba sasa hizi soromo. Baba mbona mwenyewe shingo? Ah, baba haina shida. Tupo hapa yuko chumba moja kuleta vitu yao. Mama haonekani. Anaingia saa 6, saa 10 kaondoka.
Haonekani?
Yaani akiingia unamjua. Kwanza na vitu kaka kwa kwa ukimchungulia yeye huyo kofia ile akifika akilivua ile kofia mama tizamie lifua ilivyotoka manyoya kwenye pale kwenye ile kuta.
Akiwa anaingia.
Anaangalia kwenye kuta kama hivi. Anaanza
Huyo chizi. Huyo chizi.
we baba we. Akisikia bwana kama kimya unaleo. Asa dini na kimvuli chake pale.
Tegea mazingira.
Unaona kile kimvuli kimeganda linakwenda chini kwa chini. Nakwambia aje utamaliza mkataba utaondoka. Kinywa linalanda chini kwa chini kimya kama wewe huu. Huyo mmoja nakwambia kivaa suruali inavyomkwida kiunoni. Sasa sikiliza malinda. Anakuja kuivalia kupembeni basi akiivuta ile suruali. Basi miguu yote imeenda kushoto atembea na miguu kama kaa.
Kwa nini?
Hapo ndo anatoka enda kazini. Peku peku vumbi latimka huyo anatoka ukimwangalia mbavu ana micheko.
Anacheka mwenyewe? Eh.
Haya makalio.
Eh.
Kalio yote kama makalio kama yamegeuzwa upande mmoja na miguu. Sasa tunamshangaa akitembea kama kaa.